Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina as-sadiq al-amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwani al-ajilla, wakati tunaendelea kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wenye fadhail nyingi na baraka nyingi, niwakumbushe kwamba mwezi huu kutoa sadaka na kuwasaidia wasiojiweza, thawabu zake ni maradufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila hasana ni mudhaaf, kila jema utakalolifanya linaongezwa maradufu thawabu zake. Ni mwezi wa kuchuma kheri, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake ametujalia kwamba ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, lakini mwisho ni mwezi wa itqu minan nar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturehemu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatimaye anatuacha huru na moto. Niwakumbushe hadithi moja ya Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun haqqullah, thalathatun haqqun ala Allah alla yaruddu lahum ad-du'a. Watu watatu, haqqullah ni haki ya Mwenyezi Mungu, haqqu ala Allah ni haki ya Mwenyezi Mungu kwao kutowarejeshea maombi yao. Yani watu wa aina tatu, haqu ala Allah ni haki ya Mwenyezi Mungu kutowarejeshea maombi yao. Akasema as-saim hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka afturu, mpaka afungue. Muda wote wa kuwa amefunga dua zake ni mustajab, zinajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal madhlumu hatta yantasir, na mwenye kudhulumiwa muda wote wa kuwa pale amedhulumiwa, akiomba kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake inakubaliwa mpaka anusurike. Ndipo naambiwa ittaqi da'wat al-madhlum falaysa bainahu wa baina Allahi hijab, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa kati yake na Mwenyezi Mungu hakuna kizuizi. Utakapomdhulumu mtu, muda ule wote wa kulalamika kwamba amedhulumiwa, akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujibiwa. Na mtu wa tatu akasema wal musafir hatta yarji', na mtu mwenye kusafiri yuko katika safari ya taa, safari ya kheri, na ni mtu wa kheri, muda wote wa kumwomba Mwenyezi Mungu dua, dua yake inakubaliwa. Mahallu shahid, leo tunamtaka isaim hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka afungue. Jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi athnai siyamik, katikati ya funga yako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako. Ajaban, inakuwaje Muislamu toka asubuhi mpaka unafuturu hujamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni jambo la ajabu sana. Maana yake ni kama vile una haja kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wakati wewe ni mja fakiri, ni mhitaji. Usiwe na kibri, lazima una haja na wewe ni mhitaji. Allahu yaghdhabu in tarakta su'ala wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Mwenyezi Mungu anakasirika pindi unapoacha kumwomba, tofauti na wanadamu. Wanadamu wakiombwa wao ndipo wanakasirika, lakini Mwenyezi Mungu yeye anakasirika asipoombwa. Hiyo ni tofauti kubwa baina al-khaliq wal makhluq, kati ya muumbaji na wenye kuumbwa. Wenye kuumbwa wakiomba wanachoka, wanakufungia mbwa mkali, mageti makali, wanakuzimia simu. Ni wanadamu huchoka.
Lakini tofauti na Mwenyezi Mungu, huwa yaghdhabu in tarakta suala, yeye anakasirika ukiacha kumwomba. Sasa usijitie kibri katika mwezi wa Ramadhani, toka umefunga asubuhi mpaka jioni hujamwambia Mwenyezi Mungu haja zako, hata kuwarehemu wazee wako, hata kuwaombea ndugu zako Waislamu na ndugu zako wengine. Ni lazima utumie fursa hii kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako mbalimbali. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.